Mimi nimetembelea kwenye mradi huu kuja kuona maendeleo ya mradi huu mzuri kuliko miradi mingine yote inayoendelea nchini. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu ambao ndio wafanyabiashara ndogo ndogo, Rais wetu ana dhamira njema kabisa ya kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanaingia kwenye sekta ya kibiashara bila kujali una kiasi gani cha mali. Hata kama utakuwa na biashara tatu tu, lakini lazima uwe mahali ambako serikali itasaidia kuleta wateja ili uweze kuuza hizo mali tatu ulizo nazo. Na ndio maana sasa kila mkoa ukienda kwenye halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa, kwenye majiji, kila mmoja anajitahidi kuwaweka mahali ambako nao wao wamekubali kwenda eneo hilo. Kwa hiyo wajasiriamali mlioko hapa, muwe na matumaini kwa kazi hii inakwenda na itakamilika katika kipindi kifupi kijacho. Wajasiriamali mlioko hapa, jipangeni kuja hapa na kuanza biashara, kwa sababu eneo hili litatangazwa mno, na nimeambiwa kuna eneo la kutangaza biashara zenu liko takaa juu mahali la umeme, linaonyesha usiku mzima, ukiwa kwa mbali unajua soko letu lile pale. Haya ndio mambo yanafanya maeneo yanavutia. Mji kwanza unavutia, lakini pia mnakutwa mahali salama, kila mmoja anatamani kuja hapa kuja kuona, na akija hapa lazima anaacha na fedha yake kwa ajili ya kununua bidhaa.
Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa wote nchini kuendelea kuwa wabunifu kwa kudesign vitu kama hivi kulingana na mazingira ya mikoa yao. Mkoa wa Dodoma mmebuni hivi kulingana na mazingira ya Dodoma. Kwa hiyo aliyeko Mwanza, aliyeko Mbeya, ninawaelekeza kila mkoa kubuni maeneo ya machinga kulingana na mazingira ya mkoa huo, lakini yawe ni maeneo ambayo wamachinga wakifanya biashara, wale wanaohitaji huduma zao watakuja na watatumia ubunifu kufanya jambo zuri kama tulivyoliona hapa kwenye jiji la Dodoma.
Naomba kipekee niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kufungua mazingira ya uwekezaji na kuweka mazingira mepesi ambayo kwa hakika yamesababisha ongezeko la wawekezaji, yamesababisha ongezeko la biashara mbalimbali ambazo zote hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu zinaendelea kutengeneza ajira hususan kwa vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tusichague kazi. Kama hapa tumetengenezewa wale ambao wana wito wa kufanya biashara, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi na ameendelea kutafuta fedha hata anapoenda nje, hadi wasahau vijana wake wa machinga.
Hapa tumewatarget wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa ukiona kwamba kibanda kile hakikutoshi ile sehemu uliyopo, maana yake una qualify kabisa kwenda kwenye frame, na frame zipo, watu wanapangisha shilingi 500,000 kwa mwezi, milioni 6 kwa mwaka, unajitundika kule, unatuachia hapa na kuja mtu mwingine. Tutakapomaliza mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mtu atakayebaki mjini. Hakuna mtu atakayebaki mjini yeyote. Tutakapomaliza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya software, ungepata akupata nafasi ya kwenda mle ndani tungefanya presentation. Tumeskani kila picha ya mtu na kila biashara ya mtu. Na mwanzo pia walifanya uhuni, wakaita majina feki, wakawa wanajaribu kuchomekea majina, tukaenda kwa hakiki. Kwa kila mmoja hapa, wala hamna mtu atakayekosa space hapa. Kwa kila eneo la nguo, wauza nguo wote tunawafahamu na picha zao na warithi wao, tumeambia pia watoe ile majina. Kwa hiyo tuna wiki hizi mbili tatu hapa za kukamilisha zoezi lote la usajili kwa kila mtu. Lakini tukimaliza mji utabaki mweupe kama ambavyo viongozi wanatarajia kuona jiji la Dodoma ni safi.
Sisi tukuhakikishie hatua ya kwanza ya kuwapanga wamachinga na watakaoingia humu tumewabaini na tutawapanga vizuri. Lakini hatua ngumu zaidi ni kuwa baada ya kuwa wameondoka huko mitaani wasirudi. Kwa hiyo tukuhakikishie jiji hili litakuwa safi. Machinga hawa tutaendelea kufanya nao kazi kwa ukaribu. Ulitutaka tuwapange na kuwatambua na tuwaunganishe na mitaji. Nikujulishe wenzetu wa National Microfinance Bank NMB tayari wamesema wana utayari wa kuwakopesha kwa sababu sasa wana anwani na wana sehemu rasmi ya kufikika. Kwa hiyo maagizo yake na maono yako Mheshimiwa Waziri Mkuu yameanza kutoa tija.
Eneo hili la mradi lina ukubwa wa mita za mraba 16,060 na eneo linalojengwa lina mita za mraba 14,235.
Na soko likikamilika litakuwa na uwezo wa kubeba wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 2938 ambayo itakuwa ni sawa na asilimia 88 ya wafanyabiashara waliopo kwenye jiji la Dodoma. Mradi huu utatekelezwa kwa awamu mbili kwa thamani ya shilingi bilioni 7.5 ambapo utatumia mapato ya ndani na serikali kuu. Ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi huu una thamani ya jumla bilioni 4.95 na ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa 12 2021 chini ya mkandarasi Mohamed Builders Limited.
Huu mradi ni kielelezo kwa jinsi ambavyo halmashauri yetu imeunga mkono wazo la Mheshimiwa Rais kwamba wamachinga ni sekta ambayo ina mchango mkubwa katika uchumi wetu. Tumeanza kuondokana na dhana potofu kwamba machinga ni mtu ambaye hana makazi. Karibu tunaanza kuwaona machinga kama bodaboda. Dereva bodaboda hata akinunua kuku, mheshimiwa, ataonekana kama kaiba. Hapana, kumbe zingine za kwao. Machinga anapokuwa na biashara zake haina maana kwamba haya maisha yake anapuuzia, wengine ndio anasomesha watoto. Kwa hiyo hili ni mradi hili kubwa ni ishara ya kuwatambua wamachinga.
Hili wazo la Rais kutuboreshea machinga kuwa na soko letu maeneo ya Bahi Road ni wazo zuri sana. Ni zuri, ni zuri, ni zuri sana kwa sababu ni changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunapitia huko mtaani, na kutuboreshea soko hili inaturahisishia sisi machinga wenye hali ya chini, wenye mitaji midogo kufanya biashara zetu kwa amani na uhuru na haki kabisa.
Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fursa hii. Namshukuru Mungu, sasa hivi niko ofisini, naamini biashara yangu nitaitangaza kwa kirefu zaidi na wateja watanifikia kwa wingi.
Huu mradi tumeupokea tangu tulipoletewa kama machinga wa Dodoma, na kwa kifupi mradi ni mzuri.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa wamachinga nchini kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninafurahi kukujulisha kwamba milioni 500 tumeshazileta, na kama alivyosema kwenye risala mkurugenzi wa jiji, fedha hizo zimekuja kufanya maboresho ili wamachinga.
Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini naamini kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya, changamoto hizo zinatatuliwa na mradi unaendelea vizuri.